It's so sad. Kwanza kitu ya kwanza, it's so unfair Wakenya wenzetu bana. Mnataka Simba amelala huko badala mkuje. Tuko na kina Otile. Otile ni msanii mmoja mngori sana.
Kani
Brown Mauzo. Tuko na watu like hadi mimi naweza imba bongo kushinda hadi huyo Diamond bana. Like hadi mimi amnipei support na kama mnijui mniambie nini nafanya ndio mnijue. Like mbona hatuko proud of our Kenyan market? Hiyo ni swali moja na pose to the Kenyan market. Mbona like tunapeleka hiyo pesa shingapi huko huko hadi coins zao bana, thao unanunua nyumba bana.
kwa nini? Mtu tumemjenga, hiyo pesa, hiyo ni bilioni.
Like tumemjenga a billion Kenya Tanzanian shillings bana.
Na hii economy yote.
So unfair. Na huku si ati artist wamekosa. Mbona why this hate manze? Kenyans bana.
Tuko na artist wangapi?
Kenyan bana. Huyu kwanza tumempea 48 hours akacancel show huku Kenya, hatumtaki. Huyu ni Simba amelala, kunguru, hakuna mambo ya kwangwaru kunguru.
Kwani tuko na artist wangapi? Tuko na artist wangapi ndo tuende mtu mmoja huko?
Wangapi wanaweza imba? Mimi naweza imba bongo sana kushinda huyo jamaa.
Yaani hiyo ni kumaanisha nini? Tuko na upcoming wangapi? Mimi kwanza natetea upcoming. Acha tusikize sauti mpya.
Ni mpya.
Unajua Kasipul alikuwa anaongea, ameimba, ameimba, ameimba. Anawaambia tuko na wasanii, tuko na upcoming. Je, mmejaribu hizo talanta mpya?
Bwana Sabato ameongea.
Eh? Sabato anawaambia ukweli, kujeni wasanii, eh? Kujeni, hii ngoma ni mbaya, wachana hivi, fanya hivi na hivi, utafanya. Sasa ona upcoming, ona wamewacha, wameendea mtu mmoja.
Ndio hiyo.
Aje Diamond, sasa Diamond nini? Tuko na watu kwani mmeacha Nyashinski wapi?
Huu ni kwangwaru kunguru bana.
We, si unajua Diamond ni msanii mkubwa sana.
Bana. Hakuna kitu kama hiyo bana.
Ah, hakuna.
Mimi hadi niweze imba ngoma fire kushinda huyu jamaa.
Diamond niambie, we,
Tumempatia masaa 48, najua asikiangi kizungu.
niambie sisi tunaesikianga kizungu sisi.
Ati mtu hata kizungu imemlemea.
Kizungu imemlemea.
Yeah, bana.
Sasa anakuja kutuimbia nini Kiswahili?
Ni kweli.
Na kani show yake apeleke huko. Tumesema wapi? Lokichoggio huko ndani huko.
Ati 31st years. 31st years ndio kusema nini buda?
Hiyo ni nini?
Kama tukufunze kizungu, we kwanza unafaa tukukalishe chini usome CBC.
Amesikia kizungu ya Oji.
Anafaa tumfunze CBC kizungu kwanza ujue kuandika jina yako.
Mko sure ni Diamond mna address?
Bro, tunaambia huyo Diamond, huyo Simba amelala.
Huyu ati ni nani huyu hatumjui, sijui ni Simba, Simba nini? Simba siku hizi hakuna.
Kuna kitu kama hiyo bana. Paka imenyeshewa, hatutaki hiyo.
Hakuna. Huku ndo tuko na National Park. Kana kuja akikuja asikapeleke mbali, akikuja apeleke hapa National kwa Simba wenzake, National Museum hapo, aimbie huko.
Hizo ngoma zake za kunguru apeleke huko mbali. Anafaa ndio hiyo hapa
Ati mnampatia 24 hours asikuje acancel hiyo show.
ndio hiyo. Tumempatia masaa 48 akansolio show ama tunamkuta si wenyewe kabisa.
Straight message to Diamond.
Hatutaki hiyo mchezo.
Mwambieni.
Akikuja tunakuvalisha sare za shule, ukae chini tukufunze CBC.
Hatutaki ati akuja na kofia tena tuzichukue ile topa yake sijui nini.
Na ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Kama mtu topa kofia hawezi achia fan kofia.
Bro, kizungu huyu jamaa inampiga chenga.
Kofia Oji unakuja anakuja anapea mtu hadi shati, anatoa kila kitu.
Ndio hiyo.
Wewe kofia peke yake.
Hata bandana, heshima bandana, hakuna kitu kama hiyo.
Kofia ati anaambia bouncer atamvuta kazi sababu ya kofia.
Akuje Kenya tunakupatia sare za shule tukufunze CBC.
Arudi huko.